Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kitu ambacho kwamba mara nyingi au twaweza kukielezea kwa kuwa percentage kubwa ya kufaulu katika jambo utakalo kufaulu ni kuwa na ujasiri kwa lile ulitakalo. Bila ya ujasiri huwezi kufikia malengo. Ujasiri ni maamuzi ya uhakika, sio majaribio. Kuona hapa mimi nataka kitu fulani na hapa ndipo mimi nitapata kitu fulani, ukawa na maamuzi ya uhakika, ile ndo ambiwa fulani ana ujasiri, yani aweza kuwa na maamuzi na akayafuata yale maamuzi. Sasa mara nyingi walofaulu ni kuwa adafiul akbar, support ilokuwa kubwa walokuwa nayo ni ule ujasiri. Uwe na ujasiri katika kufikiria, uwe na ujasiri katika kulipitisha lile jambo au kulifanya lile jambo au kulianza lile jambo. Kadhalika uwe na ujasiri wa kuweza kukubali kwamba kuna na kufeli. Siku zote kitu ambacho kwamba chaitwa kufaulu, ujue mwenzake ni kufeli. Ni shati kabla wewe hujafikia kufaulu, shati ukubali kwamba kuna uwezekano ufeli, lakini siku zote uelewe, huwezi kuambiwa ushaanguka maadamu wajaribu kuinuka. Yule anayeanguka akabaki chini, yule ndo tutamwambia, lakini maadamu wajaribu kuinuka, bado wewe tutakwambia hujaanguka. Na hii ndio utaona matatizo ya vijana wetu wengi sana, wakisha kufeli kwenye form 4 khalas, mimi nilifeli. Yani hukubali kwamba kweli yeye amefeli, hajui kwamba yeye alianza, kuanza kwake kulikuwa ni makosa, yabidi arudi tena nyuma aanze. Na saa ingine kurudi nyuma haimaanishi kwamba ndio huwezi tena kwenda. Angalia kile chembe, yaitwaje kizungu chembe? Chembe kile kinachovutwa, aro ile, kile chembe kile hakiweke vile vile sawasawa, hakendi kokote, shati ukirudishe nyuma. Sasa hapo kikitoka hutoka vizuri. Ujue kwamba kuna vitu vingine lazima virudi nyuma ndo vitatoka kwa spidi kali. Rudi nyuma ndo kila ukirudi ukitoka sasa ile nuktatul intilaqi, ile starting point wa nguvu. Na ndio ni hata wale wenye kushindana hawasimamishwi sawa sawa, hawaambiwi weka lau wale wenye kushindana mbio wakaambiwa weka miguu sawa sawa, itakuwa kazi kuanza, lakini utaona mmoja mguu uko nyuma, mmoja mbele, kwa sababu ule mguu wa nyuma ndio wamwanzisha kufanya nini? Kuondoka. Lakini vijana wetu wengi kwa sababu hawana jura, ujasiri, anaye form 4 anayepata hiyo yaitwaje sijui D sijui ndo C ndo Z hiyo, khalas usema kuisha mimi. Shati ukubali siku zote kwamba katika kufaulu kuna uwezekano wa kufeli, lakini usiridhie kule kufeli. Kadhalika lazima tuelewe mambo kama haya. Henda mtu akawa ataka kazi akachelewa kuipata ile kazi, akataka kuoa, akawa ataka mtoto, akawa ataka kufanya biashara, akawa ataka kupona katika maradhi.
Kukachelewa, kila kitakacho yeye aona chachelewa. Ukisubiri katika haya, kitu kimoja tu hakitochelewa, kitu kimoja kila ulitakalo wewe hulipati. Ukibabaika ya leo hukuyapata na hichi hutokipata. Lakini ukisubiri ukajua kila jambo hupangiliwa na nani? Allah. Kitu kimoja hakichelewi, malipo. Haimaanishi ukisubiri kwamba kazi umechelewa kupata, lakini malipo tayari wayapata. Kuoa bado, kila ukitia nia huona hungia usiri huku na huku, kila ukipanga hungia hili na hili, wewe ukawa wasubiri, huvundiki moyo, malipo wayapata. Watamani mtoto, humwomba Mwenyezi Mungu kila siku. Watamani kadhaa, humwomba Mwenyezi Mungu kila siku, waona bado hujafanikiwa, we subiri. Jua lile jambo ambalo kwamba hujafanikiwa na lilikuwa latakiwa ulitake, hata kama hujalipata lile, lakini malipo ya kusubiri wayapata. Haimaanishi malipo ya kusubiri utayapata wakati ukipata cho kile kitu. Mgonjwa wamuomba Mwenyezi Mungu, wajaribu kufanya matibabu, bado ugonjwa wa kusumbua, ukasubiria ule ugonjwa na huku watafuta matibabu, hulalamiki, sijui nimepatikana na nini mimi, sijui ni tatizo gani mimi, sijui jini gani liloniingia. La, ukajua bado wakati wake Mwenyezi Mungu akishakunena sasa nataka apoe mja wangu, utapoa bila kwenda kuonana na daktari. Unaposubiri, elewa malipo ya subra huwa hayachelewi. Kuna kitu chaitwa kuwa na fali njema, atafaulu, kuipigia fali njema. Muumini siku zote atakiwa awe na msimamo ule alioelezea Mwenyezi Mungu, afaman waadnahu wa'dan hasanan fahuwa laqihi, kwamba wewe muumin Mwenyezi Mungu ashakupa wadi, utaingia peponi. Ya nini babaiko hilo? Ni wewe ubakie pale pale. Hii ndio kuwa na fali njema. Kuwa na fali njema ni kutarajia faraji ya Mwenyezi Mungu, hata walau kanat almu'tayatu kullaha dhiddak, hata ikawa zile sababu za wewe kufarajika waziona ziko against you, ziko kinyume na wewe, lakini wewe waamini kwamba faraji ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Kwa mathalan, watamani kitu fulani, serikali iko kinyume na wewe, wabunge wako kinyume na wewe, raia wote wako, mimi nitalipata vipi hili jambo? Watu wote wanipinga mimi. Mimi natarajia hili jambo kutoka kwa nani? Allah. Basi hata kama zile sababu za dhahiri ziko kinyume na wewe, wewe yatakiwa uwe na kupiga fali, maadamu uwezo uko kwa Mwenyezi Mungu, mimi hili jambo naweza kufanya nini? Kulipata, naweza kulifikia. Angalia Nabii Allah Musa. Unataka ushahidi? Angalia Nabii Allah Musa, bahari mbele yake, Firauni na jeshi la qibala lahum, hawawezi kupambana nalo, wao hawana hata silaha. Jeshi na silaha limetoka kuwamaliza. Bahari mbele yako, kufa nkupi? Muko bahari mbele yako, hujui kuogelea, hakuna feri. Sema tapanda feri uvuke, hakuna feri, na hujui kuogelea. Jeshi nyuma yako, maana yake angalau kama sisi wa kutoka Amu tutaitosa. Nakumbuka sisi safari moja Amu kule kulitokea fujo fujo, ikawa jamaa uketi na majiwe, polisi akitokea umrushia majiwe, polisi akitaka kushika uitosa, wasubutu. Licha hawa polisi wa kawaida, hata hao Kenya Navy na wae tupambane nao kwa bahari, hawatuwezi. Sisi tumezaliwa nayo. We kule Amu, wewe ukitaka kumfundisha mtu kazi ya Navy, labda kumfundisha kushika hiyo silaha, lakini kuoga hakuna hata Navy mmoja atanifundisha mimi. Guarantee. Na twende Likoni pale. Guarantee. Challenge naitoa.
Hutudhulumu tu sisi, hawataki kutuandika. Wewe ukiuliza leo Navy Kenya hini, utakuta vijana wa kwetu pwani, haswa wa kwetu Bajunini, kuanzia Lamu kwenda mbele, hukuti zaidi ya 10. Na ni kijana hana haja kufundishwa tena kwa wewe, atakufundisha wewe mwalimu. Manake sisi kwetu hakuna hata swimming pool, hakuna mahala hata pamoja hakuna swimming pool, zote huoga baharini. Sasa fikiria wewe ambao kwamba huijui bahari, mtu amekufukuza na mapanga. Fikiria mpambana na wale vijana wa panga panga, sijui waitwa nani, sijui waitwa nani, na wajua hawana dhihaka wale. Hawatokuja wakakwambia basi mara pili utatutambua. Wale wakikujia na vipanga nikukurarua tu. Umekimbia ukifika mbele bahari hii utafanya nini? Iko njia ya kuokoka tena? Lakini angalia, ukiwa wewe siku zote una fali njema, mategemezi yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa hakusema jamani tutafanya nini? Manake wale watu wake walimwambia, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Kuisha sisi. Ha? Kuisha hawa jamaa Firaun, hii bahari. Lakini Nabii Allah Musa alisemaje? Kalla, bado. Bado vipi? Tutaruka. Inna ma'iya rabbi, inna ma'iya rabbi, mimi na Mola. Hakuna mbia tutoka. Siku yoyote ule ambaye kwamba yeye aishi ana Mola, kila jambo huwa na fali njema. Hujua wakati wowote haya mazito sura yaka wewe zito hili zito hili zito hili zito hili na lingine na lingine, sema maadamu kuna Mola yatafarajika haya siku ya siku, lazima yatafarajika. Na ndio tukaambiwa siku zote usiseme e Mola nina mazito makubwa, bali sema e mazito nina Mola kubwa. Unaona tofauti ya maneno hapa? Kuna watu e Mola haya mazito nilonayo makubwa. Mwambie e mazito Mola nilonaye ni, au mazito yako makubwa kushinda Mola. Wajua sisi saa nyingine Waswahili tuna ibara. Nakumbuka juzi mimi mtu amenipigia simu akaniambia, ustadh, mume wangu hunifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, na mimi sina mtu, na mimi sina mtu yoyote hapa, familia yangu yote iko Mombasa. Angalau ungekuwa Mombasa nsahali. Angalia Mwenyezi Mungu ulipokuwa wewe umemweka kando, ukaona familia yako ni muhimu, Mungu naye akakuwakilisha kwa familia. Lakini alikuwa aseme itikadi ya Muislamu siku zote, ukiwa mahala popote na shida yoyote usiangalie mimi sina nani. Ukijiangalia sina nani, ujue kwanza umemkosa Mungu. Lakini ukishakujijua una Mungu, huangalii tena una nani. Hebu niambieni, aliona Mungu hamuhitajia nani? Na asokuwa na Mungu nani anaweza kumsaidia? Lakini wengi utawasikia hulalamika kwa lugha hii, sina mtu, sina familia, sina jamaa, sina wa kunisimamia, sina wa kuniangalia. Hey, inna ma'iya rabbi, minna Mola. Nimalizie kiada na kawaida. Hakuna mtoto wa babaika akijua na baba. Ushawahi kumwona mtoto wa babaika ana baba? Sema sijui nitakula vipi, sijui. Bali mtoto mwenzake akimwambia bwana babangu ataniletea gari, yeye mwambia babangu ataniletea angula ile treni SGR, babangu atanunulia SGR haswa. Babako hata mkokoteni hawezi. Umeona mategemezi yake? Hakuna mtoto wa babaikao. Ikiwa mtoto hababaiki ana baba, kwa nini mimi na wewe tubabaike na tuna Rabb? Kwa nini? Kwa nini tushindwa hata na watoto wadogo? Kwa hiyo kuwa na fali njema ni kuwa wewe watarajia faraji, hata kama mambo yametatiana, zile sababu za kufarajika wewe huna, waziona haziko pamoja na wewe. Watu kupiga vita huku na huku, huyu hakutaki, huyu hukufukuza huyu, lakini wewe jua siku ya siku litafarajika, kwa sababu mimi namtegemea yeye Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.